Kusubiri unakiuka hizi sheria mpaka unapigwa faini sio jambo zuri. Umekuta labda mfanyabiashara sasa hivi labda kodi yako ni 450,000. Labda pengine ungetoa risiti kwa usahihi zaidi, kodi yako labda ingefika labda 600,000. Lakini kwa sababu ya kukiuka kwako kwamba hutaki kutoa risiti, unaona kama sijui unaona kama kodi itakuwa ni kubwa sana au ni nini. Kumbe ongezeko labda huenda ukitoa risiti ya halali na ongezeko labda la shilingi 100,000 tu. Lakini mfanyabiashara anaona hakuna haja ya hiyo ya kutoa risiti. Anasubiria, anafanya haya makosa ya kutokutoa risiti mpaka anapelekea sasa kupata hizi faini, na faini sio ndogo. Mfano faini ya muuzaji sasa ambaye ameshindwa kutoa risiti, yeye analipa 20% ya thamani ya ule mzigo ambao ameuza au shilingi 1,500,000. Tunaangalia ipi kubwa. Sasa ukiangalia hapo, hiyo faini inakopo ni bei ya juu sana. Naweza kushangaa mtu analipa faini ya EFD kubwa kuliko hata kodi ambayo amekadiriwa. Sasa unaona kabisa mfanyabiashara ni kwamba ni elimu inasumbua au ni nini. Lakini tukiangalia kwa ule mnunuzi, yeye amepewa tu jukumu la kudai risiti. Mtu umetoa pesa yako, ni kama vile ambavyo umetoa pesa unatarajia kurudishiwa labda change, unadai. Ni hivyo hivyo nayo ni risiti, ni halali kabisa wewe kudai risiti na ni wajibu wako wa kudai ile risiti. Sasa sheria haijamwacha tu hivi hivi yule mnunuzi ambaye yeye anashindwa kudai risiti. Yeye pia ana adhabu yake kwamba akishindwa kudai risiti analipa 20% ya ile kodi iliyokwepwa au shilingi 30,000. Tunaangalia kwa ukubwa kwamba ni ipi kubwa kati ya 20% au hiyo shilingi 30,000. Kwa ilianza kwa wafanyabiashara ambao walikuwa wamesajiliwa kwenye kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Lakini baada ya kutumika kwa awamu hiyo ya kwanza, serikali ikaona kuna haja tupanue wigo kidogo kwenye matumizi ya mashine na utoaji wa risiti, na ambapo mwaka wa 2013 wakaweka awamu ya pili ambayo sasa ilikuwa inahusisha wafanyabiashara ambao ni wa VAT, lakini na wale wafanyabiashara ambao mauzo yao kwa mwaka yalikuwa yamefikia shilingi milioni 14 na kuendelea. Lakini baada ya hapo ikaendelea tena, ikaonekana sio tu wafanyabiashara ambao wamefikia mauzo milioni 14 kwa mwaka, bali wale wenye waliofikia mauzo shilingi milioni 11 kwa mwaka wanatakiwa wanunue hizo mashine za EFD na waweze kutoa hizo risiti za kielektroniki. Kwa hiyo tukiangalia jambo la EFD sio jambo la leo 2024, ni tangu mwaka 2010 utoaji wa risiti za kielektroniki ulianza, na kama hivyo nilivyosema kwamba ulianza kwa wale wafanyabiashara waliosajiliwa na kodi la ongezeko la thamani.
Nini serikali imeamua kuanzisha mfumo huu wa risiti za kielektroniki?
Serikali iliamua kuanzisha mfumo huu wa utoaji wa risiti kwanza ili kumsaidia mfanyabiashara kutunza kumbukumbu. Kama tunavyojua, wafanyabiashara wanatakiwa watunze kumbukumbu za biashara zao ikiwemo za manunuzi na za mauzo. Sasa njia rahisi kabisa ambayo ilionekana kwamba inaweza kumsaidia mfanyabiashara badala ya kutumia kitabu, na kati ni wafanyabiashara wakubwa, tukiongelea mtu ambaye ana mauzo ya milioni 11 kwa mwaka ni mfanyabiashara mkubwa, au amesajiliwa VAT ni mfanyabiashara mkubwa. Sasa ili kutrack yale mauzo yake aweze kuwa na utunzaji wa kumbukumbu mzuri, kwamba hata tukimuuliza umeuzaje, tunaweza tu tukaona kwenye mfumo. Wakaamua walete hizi mashine za kielektroniki. Lakini vile vile walileta kwa sababu ya ili kuweka ya kodi. Zile mashine mwisho wa siku zinatuma ripoti. Mfanyabiashara anapouza, mfano leo ameuza mpaka jioni imefika, asubuhi kabla hajaanza kutoa risiti za mauzo ya ile siku, kuna ripoti anatuma kwetu kwenye mashine tu pale ina command. Kwa wafanyabiashara tuseme wanunuzi, tunasema kwamba wadai risiti za EFD, lakini risiti zinatakiwa ziwe ni risiti sahihi au tunasema ni risiti halali. Sasa risiti halali inakuwa na vigezo vikuu vinne. Kigezo cha kwanza inakuwa na ile tini ya muuzaji. Mfano umeenda kununua labda kwa muuzaji anaitwa Kweka General Supply, lazima ile risiti pale juu itakuwa ina jina la muuzaji, lakini vile vile itakuwa ina tini ya muuzaji. Vile vile tunashauri sana wananchi au wafanyabiashara wale wadogo wanaenda kununua kwa wafanyabiashara wakubwa, wawe wanaingiza tini zao binafsi, kwamba mimi nimeenda kununua kitu kwa mfano kwa Kweka, namwambia Kweka weka tini yangu. Kwa hiyo anapoingiza ile tini yangu na jina langu itatokea pale. Kwa hiyo unakuta ile risiti ina jina la muuzaji, ina tini ya muuzaji, ina jina la mnunuzi, ina tini ya mnunuzi. Lakini vile vile tarehe ni kigezo muhimu, kwa sababu unakuta kuna watu wengine ile umeenda kununua kitu leo anakupa risiti aliyoitoa jana ambayo sio ya kwako. Kwa hiyo tarehe ni kitu cha kuzingatia. Sio tarehe tu, lakini muda. Nimeenda kununua kitu asubuhi hii, sitarajii nipewe risiti ya jana saa 10.
Nipewe risiti ya leo asubuhi. Lakini vile vile tunaangalia kile kiasi, ni kitu muhimu sana. Umelipa bidhaa ya shilingi 20,000, mtu asikupe risiti ya shilingi 10,000. Umenunua vya 600,000, mtu asikupe vya 200,000. Kwa hiyo hivyo ndo vigezo vikuu maalum vya kulinda mapato ya serikali. Kivipi? Hawa wafanyabiashara ambao bidhaa zao hizo zinatozwa hii kodi ya stamp, zile stamp zote kwanza zinatoka kwetu sisi mamlaka ya mapato, na ile verification ya kwamba hizi ni halali inatoka kwetu. Kwa hiyo tunatarajia kwamba viwanda vyote ambavyo vinafanya uzalishaji wa halali vinapata zile stamp za halali, zina file return, na kwa maana hiyo tunaanza kutrace hayo mapato ya serikali kuanzia kwenye kipindi cha uzalishaji. Hasa kwa wale wafanyabiashara ambao wana viwanda bubu. Msishangae jamani, ndugu wasikilizaji, kuna viwanda ambavyo ni bubu, unakuta konyagi imefanana kabisa na konyagi original. Lakini sasa ili ujue kwamba hii imetoka kweli kwa kile kiwanda kweli cha konyagi ambacho ni sahihi, ni lazima ile stamp inakuwa nayo ni ya usahihi. Kuna namna ambavyo wewe kama mnywaji wa kawaida unaweza ukailinda afya yako kwa kuangalia huo uhalali wa hiyo stamp. Tutaelekezana hapo baadaye. Migogoro ya kodi katika makadirio ya kodi, lakini inasaidia katika kufanya mipango, maana inakuwa inafahamika kiasi cha kodi kinachotarajiwa kukusanywa. Kama nilivyosema, hizo stamp zinabandikwa kabla bidhaa hazijaingia sokoni. Kwa maana hiyo, stamp ambazo zimeenda labda kiwanda cha Tanzania Breweries tunajua ni za kiasi gani. Kwa maana hiyo tunataka hicho hicho kiasi kile kireflect baadaye kwenye masuala ya ukusanyaji kodi. Kama uzalishaji ni wa kiasi fulani wa bilioni, tunatarajia na kodi tutakusanya hivyo hivyo. Lakini kulinda ustawi na afya ya mtumiaji, kama nilivyosema kwamba kuna watu wana viwanda bubu, yaani viwanda vya nyumbani. Mtu anafungia hizo konyagi nyumbani, anajua mwenyewe anachakata vipi. Au kama ni wine anafungia nyumbani, anajua mwenyewe anaichakata vipi. Lakini ikija sokoni kwa macho ya kawaida unaona kabisa ndo ile ile, labda ni Dodoma wine au ni ile ile konyagi au ndo ile ile value. Kwa hiyo sasa ndio maana tunasema hizi stamp sio tu kwa ajili ya kodi, lakini vile vile kulinda afya, kwa sababu zile ambazo zina stamp sahihi ina maana ndo vinywaji ambavyo vina ubora sahihi.